Kwa majina naitwa Simon James Kabwema, ni afisa habari wa Alliance Sports Academy. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama siku ya leo. Bonanza letu la Alliance Sports Academy Girls Bonanza limeendelea siku ya pili. Najua siku ya pili kuna wachezaji pia ambao walimu wameweza kuwaona na tunasubiria ripoti kamili ambayo watatukabidhi baada ya kumaliza siku tatu zote za bonanza ambazo zinafanyika. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wao kama benchi la ufundi wamewaona, kwa sababu benchi la ufundi linaongozwa na makocha ambaye tunazungumzia mkurugenzi wa ufundi wa kituo pamoja na kocha wa timu ya senior ambao girls pamoja na boys ambao ndo wanasimamia programu hii pamoja na walimu wengine. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ripoti ambayo wametupa sisi kama uongozi kwa wachezaji ambao wamewapata ni kwa asilimia kubwa karibia wachezaji 17 ni wachezaji ambao wamewapata. Tunasubiri na siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya mwisho ya kufunga, ambayo siku ya kesho itakuwa ni siku fupi kwa sababu tunajua kwenye siku hiyo tutakuwa na mechi nyingine ambayo timu ya boys itakuwa inacheza dhidi ya Copco. Kwa hiyo kwa siku ya kesho bonanza itakuchukua muda mfupi kuanzia saa 3 hadi saa 6. Lengo ni kuweza kupisha maandalizi kuelekea mechi hiyo ya boys. Kwanza lengo la kufanya scouting hii fupi ni kuhakikisha kwamba sisi kama Alliance Sports Academy tupo chini ya shule ya Alliance School ambayo pia ndio wadhamini wetu. Tuna shule ya Bwire ambayo ipo mkoani Mara, tuna shule ya Alliance Primary pamoja na Alliance Girls Secondary School pamoja na shule ya sekondari ya Nyagimoleti. Timu zote hizi kwa sababu shule zote hizi zipo chini ya Alliance Sports Academy, kwa hiyo tunahitaji ziwe na wachezaji ambao wanacheza mpira wa kike. Sisi kama Alliance Sports Academy kwa mpira wa kike asilimia kubwa tunafahamika Tanzania. Sasa kwa wachezaji ambao tunao nadhani hawatoshi kukidhi kwa mahitaji ambayo tuna. Mahitaji ni makubwa kutokana na wachezaji tulionao ni wachache. Kwa hiyo imetulazimu kuwa na mpango mfupi kwanza. Licha tuna mipango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi. Kwa hiyo tumeanza kwanza na mpango wa muda mfupi kuweza kutafuta wachezaji wa kike ambao wataweza kutusaidia kwenye mashindano ya shule ambazo tunazungumzia UMISETA pamoja na UMITASHUMTA. Kwa hiyo ripoti kamili tukishapewa na benchi la ufundi au mratibu kwamba hawa ndio wachezaji ambao wamepatikana, sisi kama uongozi kazi yetu na majukumu yetu makubwa atakuwa ni kuzungumza na wazazi, kuwaambia tuweze kuingia makubaliano kwamba kwa mtoto wako tumempenda au benchi letu la ufundi limeridhika naye, inabidi sisi tuingie makubaliano hayo kwamba kuna makubaliano ambayo tunaingia sisi kama Alliance Sports Academy, kuna kiasi kikubwa ambacho tunakuwa tunabeba kwa wachezaji ambao tumewachagua. Lakini pia kikubwa ni wakumbushe kwa siku ya kesho kwamba wazazi bado hawajachelewa na timu bado hazijachelewa, kwamba zinaweza kuja kushiriki kwenye bonanza hili ambayo tunahitimisha. Ni fursa muhimu sana kwa watoto wa kike. Licha ya wazazi wamekuwa ni wagumu sana kuamini kwamba mtoto wa kike hawezi kucheza mpira, lakini wapo wachezaji wa kike ambao kwa hivi sasa tunawaona wanacheza na maisha yanaendelea na wana maisha mazuri kuliko hata baadhi ya wachezaji wa kiume. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka kusisitiza ni wazazi wawaruhusu watoto wao waweze kuja kushiriki kwenye bonanza hili. Hili itakuwa ni zoezi endelevu kwa sisi kama Alliance Sports Academy kutafuta wachezaji wa kike, na sio wachezaji wa kike pekee, hata wachezaji wa kiume pia. Kuna muda ukifika tutaanza kutafuta, kwa sababu kwa hivi sasa tumefanya kwa program fupi kwa lengo ni kutokana na uhitaji ambao upo. Unajua mkoani Mara tayari program ya mashindano haya ya UMITASHUMTA yanakaribia kuanza. Kwa hiyo tunahitaji timu ambayo inatakiwa kusafiri kuelekea huko. Kwa wachezaji ambao tuliopo hawatoshi. Kwa ndio maana tumeamua kuendesha programu hii fupi, lakini itakuwa ni zoezi endelevu na tumepanga kama sio kipindi cha likizo tutaandaa bonanza kubwa ambayo tutaitangaza kwa takriban mwezi mzima kwa lengo tu kuhakikisha Watanzania wote wanapata nafasi ya kuja kushiriki kwenye hilo bonanza ambalo itakuwa ni bonanza kubwa. Tutaalika baadhi ya academy ambazo pia ni washindani. Lengo ni kuja kuonesha tunahamasisha mpira umekuwa na faida kubwa sana kwa hivi sasa. Ajira kwa asilimia kubwa wazazi wengi zamani walikuwa wanaamini kwenye ajira ya kuingia darasani tu, lakini kwa hivi sasa ajira, mpira pia umekuwa ni sehemu ambayo inasaidia asilimia kubwa kutatua changamoto ya ajira. Kwa hiyo wazazi wawaruhusu watoto wao waweze kucheza mpira, itakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho wao pia wataweza kunufaika nacho.